Mme wako awe mtakatifu sana, akifanya kosa dogo linakuwa kubwa. Je, wangekuletea wamemleta kwenye toroli, si ndio? Ungesha aga siku sasa, na nguo kwenye kifungashio uko kwenu. Bwana atusaidie sana. Kuna wanaume ukishaingia kwenye dhambi, pesa yako nayo imelaniwa, kazi yako nayo imelaniwa. Nafika huko utalewa, pesa nyumbani, mahitaji, watoto wanaendelea kubaki duni tena. Kwa Mungu atusaidie kazi yetu, tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Na namna nzuri ya kuwa na mahusiano ni kwa njia ya kumheshimu Bwana kwa mali zako. Yale matokeo unayoyapata kutoka kwenye kazi zako, unamkumbuka Bwana kwa sehemu. Haleluya! Unamtolea Mungu wako, alafu ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi wa mashinikizo. Shinikizo ni kwamba kushindilia, kwa wingi wa kushindilia utakuwa na store zinazotunza chakula kwa sababu umemheshimu Mungu. Kwa hiyo kazi na mahusiano na Mungu wako aliye hai. Kwa nini utoe? Unamheshimu Mungu. Nasema jambo la kwanza, namheshimu nani? Kwa nini utoe? Lakini ni njia ya kupokea mimi baraka kutoka kwa nani? Anasema ndipo ghala zako zitakapofanya nini? Jazwa. Kwa hiyo namtolea Mungu kwa sababu amenipa, lakini Mungu ni mwaminifu. Aliposema nimheshimu kwa mali zangu, ndipo ghala zangu zitakapojazwa. Kwa hiyo namtolea Mungu ili anipanulie hema, ili anijaze tena. Ndio maana unapokuja kumtolea Mungu unaisemesha, e Mungu, ninatoa sadaka hii, kumbuka agano lako, kumbuka agano lako, ninaiambatanisha hii sadaka pamoja na afya yangu. Haleluya. Ninaiambatanisha hii sadaka pamoja na biashara yangu. Umesema utamzuia yule alaye, ninaiachilia mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu. Zuia wachawi kwenye biashara yangu, zuia wachawi kwenye mashamba yangu, zuia wachawi kwenye kazi yangu, mahali pa ofisi yangu, ninafunika kwa damu ya Yesu. Umeshika sadaka yako, unamkumbusha Mungu, maana ameahidi kwamba unapomtolea Mungu ataziongeza ghala zako, lakini pia atabariki kazi za mikono yako. Lakini tatu, mtu anayemtolea Mungu anasema atamzuia yule alaye, yaani kutoka kwenye mapato unapotoa atazuia yule alaye. Pesa yako hautafanya alafu wachukue akina vinyamkela, wachukue wachawi, wachukue sio watu gani. Pesa yako italindwa na nguvu za Mungu. Ndio maana mtu ambaye ameokoka anasema ameokoka, alafu anafanya kazi mahali, alafu anafanya biashara mahali, kila mwaka wewe unashindwa kupokea zile baraka. Kwa nini? Kuna mahali umekwama, hutoi. Kwa hiyo kuna mchungaji mmoja nimekumbuka, alikuwa anatenga watu ambao hawajajenga nyumba za bati kanisani kwake. Sijui kama alikuwa anakosea, lakini naona alikuwa anapatia. Sasa naona mtu anafanya kazi, analima, anafanya biashara, alafu yuko kwenye nyumba ya nyasi. Tofauti na siku hizi. Sasa hivi si kila mahali nyumba za bati, lakini zamani nyumba za bati walikuwa wanajenga Wakristo, kwa sababu ndio walikuwa hawatumii pesa zao ovyo kwa wanawake, kwa ulevi. Kwa hiyo Mkristo ambaye yuko ndani ya kanisa siku zote hakuna mabadiliko, ni nyumba ya nyasi, na anaonekana analima, anaonekana anafanya kazi. Huyu mtu mchungaji yule alisema namtenga. Mimi naona ni sawa, kwa sababu huyu amelaniwa. Kuna mahali au ucheki matoleo yake utakuta hatoi, laana iko hapo. Haleluya. Kwa nini utoe? Kwa sababu Au unamheshimu Bwana alafu ndipo ghala zako ziweze kujazwa. Lakini ni swala la kumshukuru Mungu. Swala la kumshukuru nani? Mungu aliyekupa. Pia ni swala la kutambua uweza wa Mungu wa uumbaji wake. Matendo 14:17. Ni swala la kutambua uweza wa Mungu wa uumbaji wake. Kwa nini utoe? Kwa nini utoe? Jambo la tano ni uwakili mwema kwa mwenye mali. Ni uwakili mwema kwa mwenye mali. Tunafahamu mali tunazokuwa nazo ni za Mungu zote. Amen. Chochote tunachokimiliki ni cha nani? Uhai, yaani uzima tulio nao, chochote tulicho nacho, ardhi tunayotumia, hewa tunayoitumia, jua tunalotumia, kila kitu ni cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo tunaporudisha shukrani kwa Mungu au tunapotoa tena kwa Mungu, ni kwamba tunasimama kwenye sehemu ya uwakili mwema. Wakili ni nani? Wakili ni mtu anayesimamia vitu visivyo vyake, anasimamia kwa niaba ya mwenye mali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasimamia kwa niaba ya mwenye mali. Kwa hivyo yule wakili yoyote ana muda wa kuja kutoa hesabu kwa mwenye mali. Ukikuta wakili anang'ang'ania mali, hataki kutoa hesabu kwa mwenye mali, huyo wakili, huyo msimamizi mwenye mali ana uhalali wa kumuondoa